Kutokana na mahusiano mazuri ambayo yapo katika China na Tanzania, Tanzania imekuwa ikipewa kipaumbele katika mipango mbalimbali ambayo China imekuwa ikianzisha. Kwa mfano, sasa hivi China inatekeleza mpango wa kuhamishia viwanda barani Afrika. Unaitwa Production Capacity Cooperation. Nchi nne zimechaguliwa. Tupo sisi Tanzania, wapo wenzetu wa Kenya, wako Congo Brazzaville na Ethiopia. Sasa Tanzania ni mojawapo ya hizo nchi, na tumeshuhudia makampuni mengi ya China yakitaka kuwekeza kwenye viwanda vya aina mbalimbali hapa nchini. Na hivi tunavyozungumza, na viwanda vingi tu ambavyo viko katika hatua mbalimbali za ujenzi kwa ajili ya kuanzishwa, kwa ajili ya kuongeza thamani ya bidhaa, ya mazao na malighafi ambazo zinapatikana hapa Tanzania. Kwa hiyo kwa ujumla mahusiano ni mazuri, ni mazuri sana, na matarajio yetu ni kwamba tunapokwenda sasa hivi kuanza mchakato wa jukwaa la ushirikiano kati ya China na Afrika mwezi Septemba, kutakuwa na maeneo mapya ya ushirikiano ambayo tutawekea mkazo, hususan katika ku promote utalii. China ni taifa ambalo saizi limechipukia sana kwenye masuala ya utalii. Wana watalii 120 milioni ambao wanakwenda nje ya China kutembea sehemu mbalimbali duniani. Tunataka tupate na sisi share kubwa miongoni mwa idadi hiyo, na hatua ambazo serikali inazichukua ikiwemo kuimarisha shirika letu la ndege. Nimepata taarifa kwamba moja ya safari ambazo zitafanyika kwa kutumia shirika letu ni kuwa na safari kutoka kwenye mji wa Guangzhou wa China kuja Dar es Salaam na Kilimanjaro. Hiyo itasaidia sana juhudi za kuvutia watalii kuja Tanzania. Lakini vile vile tutaendelea kutafuta fursa nyingi za mafunzo kwa ajili ya wataalamu wa Tanzania katika fani mbalimbali.